Haleluya.
Amen.
Umekamatwa labda na mke wa mtu.
You are arrested with somebody's wife.
Unasema jamani, shetani hata mwenyewe sijui.
They say, this is Satan.
Wazo lako
Even I don't know. Your thought.
ungelizuia wazo linapoenda, ukaliambia wewe unaenda wapi?
If only you would have stopped the thought where it was going.
Rudi, usingeenda.
Where are you going? Come back here. You would have never gone there.
Tukiangusha ngome,
Pulling down strongholds.
ngome ya kwanza tukiangusha mawazo.
The first stronghold, casting down imaginations.
Namaliza na andiko hili, kitabu cha Zaburi 1:1.
I finish with this scripture. The book of Psalms 1:1.
Huyu ni mtu mwenye historia kubwa sana
This is the person with a great history in scriptures.
katika maandiko. Ni mtu ambaye unaweza ukamsoma na ukataka kumuelewa.
It's the man that you can read and you want to continue.
Kuna watu kwenye Biblia hata kuwasoma na wavukavuka tu kwa sababu hawatakusaidia sana.
There are people in the Bible you cannot even read them because they won't help you more.
Lakini ukimsoma Goliati, ukimsoma Daudi, ukimsoma Sauli, unapenda umsome nani pale?
But if you read Goliath, if you read David, if you read Saul, whom do you like to read?
Daudi.
Eh?
Daudi.
Ukisoma Goliati, Sauli, Daudi, unampenda nani pale?
If you read Goliath,
Daudi.
Unapenda ukae chini ya nani kujifunza?
Daudi.
Kama leo kungekuwa na darasa pale la Goliati, la Sauli pale, la Daudi hapo, ungekimbilia darasa gani?
if there was a class of Goliath, Saul there, and of David there, which class would have gone?
Daudi.
Kwa nini?
Why?
Alikuwa mshindi.
Eh?
Mshindi.
Ni mshindi.
Yes.
Ni mtu ambaye Mungu akasema huyu katika binadamu, katika watu wote, huyu ni mtu wa moyo wangu.
The person that God said, among men, among people, this is the man of my own heart.
Yes.
Lakini kwa nini? Alimpenda Mungu.
He loved God.
Lakini sehemu kubwa aliyofaulu anatuonyesha pale.
And the big place that he passed, he shows us there.
Sehemu nyingine katika maisha yake yote anasema nataja habari zangu, nalimuona Bwana mbele yangu.
Another place he says in his whole life, I say, I saw the Lord before me.
Sio maana yake kwenye macho.
It doesn't mean in his eyes.
Macho uone, unazama.
In your eyes you don't see, you just behold.
Kuona ni wazo, moyo.
Seeing is a thought. It's your heart.
Unamuona nani?
Whom do you see?
Unawaza nini?
What are you thinking?